Nimemkumbuka Lorenzo kweli, lakini siwezi kumuita. Bora aendelee kukaa nyumbani kwao, kwa sababu nikiendelea kukaa na Lorenzo ataendelea kunidanganya, na mimi Gift naendelea kuamini uongo wake. Sioni sababu ya mimi kuendelea kuamini uongo wake. Kwa nini aendelee kuniongopea na mimi niendelee kumkubali? Hapana, Lorenzo ananikosea sana, tena zaidi ya sana. Sio kwa sababu eti nashindwa kubeba ujauzito ndio sababu iwe ya kuwa kila wakati ananisaliti. Atakuja kuniletea na maradhi nije nife kabla hata ya muda. Inabidi nikatae, nikatae utumwa huu. Siwezi kabisa kuweza kuruhusu huu utumwa. Ila jamani, Gift nimepitia changamoto nyingi. Na waasa wale wote ambao mnataka kutoa mimba, msitoe mimba. Msitoe mimba, ni hatari sana katika maisha yenu. Jambo ambalo litakuja kuwafanya muweze kujuta kuliko maelezo. Na wakati unajuta hakuna hata mtu wa kukusaidia, yaani najuta mwenyewe. Wacha kabisa. Kama unaweza achana nayo kabisa, usije ukajuta baadaye. Sasa mamdogo, kwa nini umekuja kunichukua asubuhi asubuhi eh? Kuna tatizo gani eh? Manake ulivyoniita na Aaron naye alivyoniita utasema sijui nimeua nani. Mamdogo, unanipeleka wapi eh? Mamdogo bwana, yaani unakuja kwa watu asubuhi hata mimi sijapata hata chai. Unajua hapa hata naumwa na njaa, hata miguu kutembea inashindikanika. Mamdogo, huko kwako umepika nini? Manake sio unanipeleka tu, unanipeleka tu alafu huko hata hujapika chochote. So unajua mimi nisipokuwa nimekula naanza kutetemeka na njaa. Una mpango gani na maisha yangu? We mtoto, ukishamwona huyu mtu muhimu unaweza ukaenda na shughuli zako. Ha? Lakini pia sitaki kumwona huyo mtu wa kwako pale nyumbani kwangu. Nataka umtafutie sehemu ya kukaa. Sijui sasa utakuja naye huku, sijui utaenda naye wapi, kwa sababu kwa Amina sio sehemu ya wageni ambao hawahitajiki. Kama huyo mtu ambaye amekuja. Alafu wewe mi mpaka nakufuata kule. Ujue mimi sipotezagi muda wangu. Umesikia weze buka? Sipotezagi muda wangu na mpaka nakufuata kule. Ujue ni kitu muhimu. Kwa hiyo uwache kunisumbua. Sasa mamdogo, huyo mtu muhimu una maana ni mchumba amekuja sasa. Si unajua mamdogo, mimi nilikuwa nimeshaamua naolewa na Aaron. Kama ni mchumba mpya, mamdogo ana pesa ama ni mzungu? Ama mamdogo, sasa hebu niambie ni nani huyo amekuja? Manake mamdogo, so unanipeleka tu unaniburuta buruta kiajabu ajabu, alafu nakuta ni mtu wa ajabu. Mamdogo, mimi sitokusamea unajua. Yaani nitakula kila kitu, mpaka mchele mkavu nitakula huko ndani kwako. We pesa unazo? Pesa unazo? Nikuulize, pesa unazo? Ama ni hivyo vinguo vya ajabu ajabu vya kingumbaru unavyovaa huku mjini ndo unaanza kujiona sasa wewe unafanana na wadosi? Ama ni hao ambao unakaa nao unajidai kama ni ndugu zako, sijue muda na wakati wowote wanaweza wakakufukuza na usikae pale. Hivi unajua we mtoto hata akili utumiake. Umekaa pale kama zeebuka, una ndugu yako pale, wakiamua wamekuwekea sumu, wakikufukuza muda na wakati wowote, utaenda wapi? Alafu wewe yani unakuja huku mjini unajisahau, yani unasahau kabisa. Na mimi mama yako mdogo ukaamua kunitenga, ukaamua kuniweka mbali kana kwamba mimi ni adui yako. Sasa shauri yako, utapata shida wewe. Sasa mama mdogo, si bora hata shangazi tajiri nimekaa naye nakula vizuri, ananivisha vizuri kama unavyoniona. Ititunguo, yani tunawavutia watu. Yani nikipita wananiita psi, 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 psi. Na mimi nafurahi. Mama mdogo, sikiliza nikwambie. Watu wengine wanasubiria hata waweze kuitwa psi, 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 hawawezi hata kuitwa. Lakini sasa mimi naitwa mama mdogo. Umesikia mama mdogo, kwa ajili ya itutunguo. Haya, twende mimi nikamwona huyo mtu muhimu.
Mbona unanisimamia? Unanisimamia hapo, unatoa nini? Unataka nikupe nini? Eh? Mimi sijawahi kuona mtoto mpumbavu kama wewe. Unasimama, yani umesimama mbele ya baba yako, sijui unataka sasa nifanye nini? Umekuwa sumbua kama mama yako. Ndio maana mimi nasema wewe sio mtoto wangu, ni mtoto wa mzee Wilson huko. Mimi nilipewamo tu kwa sababu sina njia ya kuweza kufanya, na mkanipandika wewe na mama yako. Eh? Yaani hata kufanana tufanane, hizo ndevu, madevu yamesambaa kidevu kizima, alafu uwe mtoto wangu unaanzia wapi? Mimi na mtoto wa design ha? Mimi sijawahi kupata mtoto nahisi ha? Mimi niko mwenyewe single bata. Alafu wewe wenzako wanakujaga wametoka huko walikotoka kwa wadosi na mabegi makubwa makubwa yamejaa kila kitu. Wewe umekuja na kabegi kamri na asali. Ina maana maisha yako huko yakoje? Mamako anasema eti umeolewa eh?
Lakini sishangai sasa utachaje kuolewa na una kazi ya kufanya. Alafu mzee, hayo maneno unakuwa unayarudia kila wakati. Unakuwa unayarudia kila wakati. Na kuanza kusema sio baba yangu. Baba yangu ni nani? Na utu uzima huu unanikataa. Mimi ni mtoto wako. Hata kama ni jipu ni la kwako. Sasa baba, sikiliza nikwambie. Jana umelewa sana. Jana umetoka wapi? Umelewa mpaka umekuja nyumbani peku. Peku. Mimi kijana wako niko nyumbani. Alafu mzee, kitu kingine nataka nijue. Kwa nini umemruhusu mama amlete huyu mchawi mchawi hapa? Manake huyu mchawi mchawi anakuwa ananisumbua na mimi simtaki. Mimi nina mke wangu mzuri tu. Yuko huko uzunguni. Hapa mimi nimekuja tu kutembea tembea niangalie mazingira, manake mazingira ya Uswahilini sijaishi siku nyingi. Mazingira ya Uswahilini. Uswahilini si ndo kwenu ama ni wapi? Wewe umezaliwa wapi? Unajua wewe, mimi nakushangaa sana Lorenzo. Umeolewa, nasikia unatunzwa na mwanamke. Ye, nasikia unasugua masufuria. Wewe ni alwatani wa kushika misasa ya masufuria. Na sikushangai. Manake umekuja hata kucha zenyewe zimebomoka bomoka. Nikajiuliza ni kazi gani huyu mwanangu anafanya? Ni garage? Hapana. Ni anasuka madirisha? Hapana. Ni kitu gani hiki kimekula hizo kucha? Nikakumbuka msasa wa sufuria. Mwanangu wewe kiboko kwenye kulelewa. Uko vizuri. Unalelewa. Sasa umekuja na shilingi ngapi hapa? Nikatoe loko. Hivi we mzee, unajielewa kweli? Umekuja huna viatu hapa. Na bora mke wako unamjua vizuri kabisa. Hata kukuchukua akupeleke ndani alishindwa, akakuacha hapo nje. Kama sio mimi ningekuja kukubeba, nani ambaye angekubeba? Ungejibeba wewe baada ya kuamka asubuhi, wangekuvua na nguo. Mzee wangu, sikiliza nikwambie, wacha hizo pombe unazokunywa, wacha kunywa mataputapu. Hata kama nalelewa, si bora mimi nalelewa na nina afya njema. Hebu angalia namna ambavyo upo, kama unapuliza filimbi usiku mzima. Hiyo maneno mama yako ameanza kukurithisha maneno kwenye kanga. Utabaki na mama yako, nakwambia. Nakwambia wewe utabaki na mama yako. Lorenzo, ndio maana unasugua sufuria kwa sababu uko hapo makalioni kwa mamako. Mwa, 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 mwa. Na yule mamako unajua hana akili nzuri. Hana akili nzuri, nilimfanyia tu msaada wa kumtoa kule kwa babake nikamleta hapa kwa sababu hata babake mwenyewe hakuwa na akili nzuri. Wanasema tunda ni sawa na mti. Sasa mti mbovu, mtoto atatokaje mzima? Wewe na wewe umetoka ni mwenda wazimu, umeungana nao. Niko mwenyewe. Haya, wacha niende na shughuli zangu. Huna pesa ya kunitoa loku, wacha kuzungumza zungumza.
Erika, nimepoteza ramani sasa. Nani ambaye atanisaidia? Maisha yamenipiga, yaani kila kitu kwangu kimekuwa kibaya. Hebu angalia sasa yule mama mkwe anavyoninyanyasa. Nitafanya nini Erika jamani? Mbona nimekuwa namna hii? Ni nini ambayo kimenipitia jamani? Natamani hata ningerudisha siku nyuma, lakini siwezi. Natamani Mr. Lee angerudia kunipenda akiwa na pesa zake, hata ningejenga nyumbani kwetu. Sasa hata nyumbani kwetu sina sehemu ya kushukia. Yaani nitafanya nini? Viki rafiki yangu mwenyewe anakaa chumba kimoja, hatuwezi kutoshea wote, chumba ni kidogo sana. Erika, maisha yamenipiga jamani, jeuri yote imeniisha. Natamani nirudi kwa wale ambao niliwakosea nikaombe msamaha, lakini sijui watanisamehe, sijui itakuwaje. Madam HR, the queen of the company. Sasa sikiliza nikwambie, nimekupa nafasi nyingi sana na umezichezea. Sasa huu ni wakati wako na wewe wa kwenda nyumbani kupumzika. Hii kampuni sio ya baba yako, wala sio kampuni ya mama yako, wala sio kampuni yako. Uamue vitu ambavyo unavitaka. Nenda nyumbani kwako Madam HR ukapumzike, usituletee mchezo katika kampuni. Kwanza nimekusimamisha kazi mpaka pale ambapo nitakuhitaji tena. Na pili, sijakunyima haki zako. Haki zako zote utazipata. Na pia hata kama nikikuterminate, haki zako zote utazipata. Sitaki kukuona. Nataka sura mpya katika kampuni hii. Nataka sura ambazo zimekuja kufanya kazi, sio sura ambazo zimekuja kujiangalia uzuri wao katika kampuni ya mtu. Umesikia? Hicho ndo kitu ambacho ulikuwa umebakiza kwa muda mrefu. Ndo kitu ambacho ulikuwa umebakiza kwa muda mrefu. Na mimi nilikuwa nimechoka kukaa katika hii kampuni. Beta umeniondoa mwenyewe. Lakini sikiliza nikwambie, mimi ndo ambaye nawajua wafanyakazi wote hawa.
Na ipo siku moja tu ambayo watakugeuka na utakosa mahali pa kwenda, na hii kampuni itaanguka kama zilivyoanguka kampuni nyingine. Umesikia wewe? Umekuja kama bosi ambao umejaa kiburi, umejaa jeuri, umejaa dharau, umejaa, yani unawanyanyasa wafanyakazi. Haki za wafanyakazi zipo na tuna uwezo wa kukushtaki sehemu yoyote ambayo tunataka. He? Usiniambie naogopa, yani naogopa. Hii, unaenda kunishtaki? Naogopa. Wewe sikiliza nikwambie, mimi silei upumbavu. Umeshindwa kufanya kazi, utaondoka. Wapo watu wengi sana ambao wanahitaji hii kazi. Kama umeona hii kazi sio ya muhimu kwako, unaweza ukaenda. Nimekuruhusu kwa moyo mkunjufu kabisa. Nimeshakwambia haki zako utapata. Haya, anza kutoka na tuone au wafanyakazi kama watakuja wakufate wewe ambaye huna mbele huna nyuma, hohe hahe. Nimeshakuwa hohe hahe kama wewe ambavyo unavyoenda kuwa sasa hivi, kwa sababu hakuna kampuni ambayo itakuhitaji wewe. Umeondoka hapa, watahitaji recommendation ya nani? Ya kwangu. Hauna nidhamu kazini, haufanyi kazi vizuri, una kazi ya majungu. Ah? What do you think? Kwamba watakuajiri? I'm not sure. Kuna mtu ambaye anataka mtu katika kampuni yake wa design yako. Safari njema Madam HR.